Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, nikikutangazia moja kwa moja kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ambapo ni kipengele cha Jahara sehemu ya kwanza. Utakuwa nami mtangazaji wako Ziada Omari, na hapa studio sipo peke yangu, nipo na wageni ambaye mgeni mmoja anaitwa Ana Mtenga, anatoka taasisi ya Tuwainue Pamoja Association, na mgeni wa pili anaitwa Regina Kaole, anatoka katika taasisi ya Morio Act Chamak. Na mada tutakayozungumzia hii siku ya leo ni ukatili wa kijinsia unaofanywa na wadada wa kazi. Tumeona kwamba kuna matukio mengi yanayojitokeza, mfano tukio lililotokea wiki iliyopita jijini Arusha kwamba mdada wa kazi kamuua mtoto wa miaka 4. Unaweza kutufuatilia na ukajifunza zaidi na kujua mengi na kujua nini kifanyike ili kukomesha hili tatizo la ukatili wa kijinsia. Wageni karibuni katika studio za Mlimani TV.
Asante.
Asante sana.
Okay, tukianza moja kwa moja mada ya leo itajikita zaidi kwenye ukatili wa kijinsia unaofanywa na wadada wa kazi. Tukianzia kwako Ana Mtenga, nini maana halisi ya ukatili wa kijinsia kwa mtazamaji ambaye hakufahamu?
Asante. Kama ulivyonitambulisha kwamba mimi naitwa Ana Mtenga, anatokea ni mkurugenzi katika taasisi ya Tuwainue Pamoja Association. Maana halisi kabisa ya ukatili wa jinsia ni kitu ambacho kinafanywa aidha na mtu kwa kumjeruhi mwingine ama mwenye lengo la kumuumiza mwingine, kumletea madhara ya kisaikolojia, kumletea madhara katika kimwili, kiuchumi na afya pia. Hiyo ndio maana halisi ya ukatili wa kijinsia.
Okay, labda ni vitu gani vinapelekea mpaka wasaidizi wa kazi za ndani kufanya ukatili wa kijinsia kwa mabosi zao na hata watoto wa mabosi zao?
Okay, asante. Kwanza ieleweke kabisa kwamba msichana wa kazi ama house girl, wengi, baadhi yao wengi, si nia yao kabisa ya kutoka vijijini kuja mjini kusema wanakuja kutafuta kazi ya house girl ama kutafuta kazi za ndani. Isipokuwa kitu cha kwanza kabisa, mazingira na hali ya uchumi inamsababisha yeye kusema nitoke kijijini sasa nije mjini kutafuta kazi. Kwa hiyo tunaona moja kwa moja sio passion yake. Yaani sio kitu ambacho kiko ndani ya, sio taaluma yake wala sio uhitaji wake. Isipokuwa hali ya uchumi ndio inafanyaje, inamsababishia kwamba wacha nifanye tu kwa sababu hali ni ngumu. Sasa mtu kama huyu ambaye si passion, hafanyi kwa kupenda, anafanya kwa shinikizo, lazima anakuwa na ile guiltiness. Anakuwa na roho ya uchungu, kwa sababu tukumbuke kwamba anajilazimisha. Sasa anapojilazimisha ina maana anafanya pasipo kupenda. Na anapofanya pasipo kupenda anakuwa na hasira ndani ya moyo wake. Kwa hiyo mara nyingi unakuta wanafanya katika utendaji wao, wanafanya kwa kuwa na hasira nyingi zaidi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kinachosababishia kwa nini hawa wanawashambulia watoto ama hawaangalii watoto katika hali inayotakikana, ni unyanyasaji wa waajiri wao. Sisi waajiri pamoja na mimi, yani sisemei wale, pamoja na mimi ambao ni wadau wakubwa wa wasichana wa kazi. Baadhi yetu tuna tabia ya unyanyasaji kwa wasichana. Sasa wewe unamnyanyasa msichana wa kazi, let's say unamcheleweshea mshahara wake, unamwambia nimekutunzia, haumpatii kwa wakati, alafu hapo hapo unawacha nyumba pamoja na watoto aweze kuzihudumia. Unafikiria ni matokeo gani atakayotokea? Zaidi sana ni kwamba ataendelea kuwanyanyasa wale, kwa sababu anajua moja kwa moja kwamba wewe mwenyewe mama haumpendi, haumtendei haki. Sasa haoni sababu ya kutenda haki kwa wale watoto.
Umesema kwamba wadada wa kazi kutokana na mazingira wanayokulia kijijini, mazingira magumu, inamuiwa mtu aje labda mjini kutafuta kazi ili akipata kipato kidogo arejeshe nyumbani.
Ndio. Ndio.
Na kwa upande wa waajiri kwamba waajiri wamekuwa ni wanyanyasaji wakubwa kwa wadada wa kazi, na ukifikiria kwamba wao wanawaachia watoto kuanzia asubuhi mpaka jioni, majukumu yote ya kwake anamwachia mdada wa kazi.
Ndio.
Unafikiri kwa nini anafanya hivyo kumnyanyasa labda mdada wa kazi na kati ndio msaidizi wake?
Mtangazaji, sisi binadamu kila mtu ameumbwa kwa jinsi yake.
Mimi nina kitu changu tofauti na wewe na dada Regina na kitu tofauti na sisi wote. Alafu kitu kingine pia tunauelewa tofauti wa jinsi gani ya kuishi na binadamu mwingine. Lakini pia wewe, mimi na dada Regina tumelelewa kwa njia za tofauti. Let's say wewe ni mwajiri, umelelewa katika hali ya ukatili. Familia yako haikuwa na upendo. Mimi kama mama Mtenga au kama Anna Mtenga, familia yangu haijawahi kunipa upendo. Siwezi kutoa upendo, siwezi kufanya sharing ya upendo kwa dada wa kazi. Yale malezi ambayo mimi nimelelewa na wazazi wangu, ndo hayo napelekea kwa watoto, hata kwa mfanyakazi, kwa sababu hamna chembe-chembe za uhai wa upendo ndani yangu. Kwa hiyo ni malezi tofauti na culture tofauti za umetoka wapi, kabila gani, zinapelekea kuwa na ukatili kwa wadada wa kazi. Na hii ndio maana kubwa kabisa. Tutawalalamikia wadada wa kazi, lakini sosi tuangalie sosi inatokea wapi. Hawezi kuja tu from nowhere akaanza kuwa na ukatili wa kuanza kumchukia mtoto ama kumdhuru mtoto, kiumbe ambacho hakina hata hatia. Lazima kuna sosi, nini kimemuuzi. Kwa hiyo sisi kama waajiri ama kama wazazi tulikuwa tunatakiwa sana tuangalie kwa nini sasa hivi kuna chimbuko kubwa la wadada wa kazi kuwajeruhi watoto ama kuwafanyia ukatili watoto.
Okay, tukurudi kwako Regina Kaole kwamba tuangalie katika hali stahiki za wasaidizi wa kazi ni zipi na sheria gani zinawalinda baada labda kufanya lile tukio.
Kuna sheria za kimataifa ambazo zinawalinda wafanyakazi wa ndani.
Ni zipi hizo sheria labda?
Kuna sheria moja, Anna Mtenga, kuna sheria moja inaitwa, iko ni Kiingereza sana, inaitwa Kiingereza sana, inaitwa nini?
Okay, ngoja nimsaidie kwa Kiingereza sana nasema. Hawa wadada wa kazi pamoja na kwamba wao ni wafanyakazi kama wafanyakazi wengine, na wanatakiwa pia walindwe kama wafanyakazi wengine wa ofisini kama wewe pia ambapo uko kwenye kipindi chako hapa. Na wanatakiwa walipwe mishahara kwa wakati husika kama wafanyakazi wengine bila kuambiwa bosi kafanya hivi kafanya hivi. Kwa hiyo sheria za Domestic Workers Convention za kimataifa ni mojawapo katika sheria ambazo zinawalinda. Lakini pia kuna sheria zinazowalinda katika kifungu cha sheria cha mwaka 2004 ambayo ilifanyiwa marekebisho ya 2019 cha kuwalinda hawa pale panapotokea tatizo lolote. Aidha amecheleweshwa mshahara, imetokea tatizo lolote katika mwajiri wake, kumwachisha kazi pasipo kumpa taarifa, kumwajiri pasipo kuwa na mkataba. Kwa sababu sheria ya kazi inasema moja kwa moja kila mwajiri, tunamzungumzia huyu dada wa kazi kama mfanyakazi mwingine. Kwa hiyo kila mwajiri lazima aingie mkataba na mwajiri wake na mfanyakazi wake. Kwa hiyo huyu dada wa kazi na yeye kuna barua ambazo zipo serikali za mitaa zinatakiwa moja kwa moja, wewe umemwajiri, jina lako, picha lako, maelezo yale ambayo kwenye document yapo, ili baadaye unapotaka kumwachisha kazi unampa taarifa, sio unamwambia achukue ile na nini shangazi kaja. Shangazi kaja, ondoka, leo sikuhitaji. Ni kosa. Kwa hiyo yeye huyu mfanyakazi kama mfanyakazi akifahamu hilo, akaenda kwenye hizo sheria, yuko tayari sheria kufanyaje kumlinda. Lakini swala kubwa, twende hapa katika unyanyasaji wa watoto. Kwa nini hawa wadada wananyanyasa watoto? Na je, kuna sheria inayowalinda wakati wamenyanyasa watoto? Ama kuna sheria ambayo itawalinda wakati wamefanya tukio ambalo ni kubwa la kuleta madhara ndani ya mwili ama kuua kabisa? Kuna sheria kama hiyo? Nafikiri hakuna. Sheria kama sheria huwa inashika mkondo wake. Sheria itakapomlinda mtoto ni pale itakapomlinda msichana wa kazi ni pale ambapo utakutwa moja kwa moja ameajiriwa chini ya miaka 14. Lakini ndani ya miaka 14 anaruhusiwa kuajiriwa pale ambapo atakuwa amepangiwa kazi zisizomletea matatizo ya kiafya ambazo tunasema ni kazi ndogo ndogo. Lakini zaidi ya hapo anatakiwa ajiriwe kuanzia miaka 18. Kwa hiyo kama yuko chini ya miaka 14 na amefanya tatizo lolote, basi sheria hizi zitamlinda. Lakini yuko juu ya miaka hiyo, sheria haiwezi kumlinda kwa sababu tayari anahesabika kama ni mtu mzima mwenye uweledi na kuelewa kabisa. Kwa hiyo sheria ya makosa mengine itachukua hatua zake.
Okay, kuna wale wazazi ambao wanaagiza tu watoto, mama nitafutie mdada wa kazi. Yani hamjui katokea familia gani, hawajui wazazi wake, ilimradi tu wanawasiliana kwenye simu na hawafanyi mkataba wote, labda kusainishana.
Yeah.
Hii unadhani ikoje?
Yes, dada Regina naomba nisaidie hapo.
Hii inaachilia kunakuwa na uhalifu, kwa sababu yule mtu anakuja humjui mazingira yake alikotoka, amekuwaje, wanaishije, familia yake ikoje. Unamleta mhalifu nyumbani. Kuna wengine kijijini kwao ni mtoto mdogo lakini alikuwa mwizi, wanaiba vitu mashambani wengine. Kwa hiyo akija kwako wewe, mwingine ni mlevi. Kuna familia moja nilitembelea, msichana wa kazi ana miaka 14 lakini anakunywa bia, anakunywa pombe. Msichana wa kijijini miaka 14 unakunywa pombe. Sasa ukimleta msichana wa kazi katika familia yako, anakulelea familia yako, unategemea unatengeneza kizazi cha aina gani? Kuna matatizo mengi sana. Yaani wasichana wa kazi lazima tuangalie ili kujenga misingi imara ya watoto wetu. La sivyo mwingine anakunywa kama hiyo pombe, mwingine atakuwa na bangi haitamwacha salama, atakuwa anavuta kama ameweza kunywa pombe katika umri mdogo huo. Bangi anaweza akavuta pia. Kwa hiyo yani kutakuwa na ushindani ndani ya nyumba. Watoto hata walea katika mazingira yapasayo, hata kuua itakuwa sio tatizo kwake. Mtoto akifanya chochote, kumzaba kibao, kumfanya vyovyote. Na pia inategemea wewe mama. Msichana anaweza akawa mzuri pia. Wewe mama unamchukuliaje msichana wa kazi? Kuna wamama wengine wanachukulia wasichana wa kazi kama kitu fulani, yani tabaka la mwisho sana, wakati yule ni mtu anayekusaidia sana. Unamwachia nyumba, unamwachia kila kitu. Wanamwona tabaka la mwisho, msichana wa kazi ni kitu gani? Wakati wa kula chakula anapewa cha tofauti cha kwake. Hata akijaribu kumpa chakula ambacho kinalingana lingana, lakini kwa masimango, unakula na msichana wa kazi mezani unamsimanga, unategemea atakuwa na moyo na wewe na familia yako? Tubadilike.
Okay, kumekuwa kuna matukio ya kikatili yamekuwa yametokea mengi, mfano kule Arusha, mdada wa kazi kumuua mtoto wa miaka 4. Je, hili linaweza kuwa kwamba waajiri kutofahamu wajibu wao?
Yes, yeah. Ni kweli mtangazaji, hilo swala ni sawa, liliripotiwa na vyombo vingi. Lakini kitu cha kwanza nilifuatilia hilo tukio nikiwa kama mama. Kitu cha kwanza kabisa tuangalie umri wa yule mtoto ambaye wanasema ni msichana wa kazi. Nafikiri vyombo vya habari vilitangaza kwamba ana miaka 13. Yuko tena chini ya ile miaka 14. Kwa hiyo bado ni mtoto. Sasa mtoto unampa mtoto akusaidie kumwangalia mtoto. Yaani mtoto mwingine unampa mtoto akusaidie kuangalia watoto. Unaona ni kitu ambacho hakiingii kwenye ufahamu. Umesema kwamba wazazi inaelekea kama vile bado hawajaelewa majukumu yao, wajibu wao katika swala zima la kuangalia familia.
Wajibu wao.
Tunasema sasa hivi dunia inakwenda kasi. Mahali popote, hata kijijini, dunia iko mbio. Yaani dunia iko mbio sana, inaenda kasi. Na mwendo wa kasi wa dunia inasababisha na kubadilisha pia mtazamo ya watu wengi. Kubadilisha pia ustaarabu wa maisha ya watu wengi. Unaweza kukuta kabisa mama alikuwa ni mama ambaye yuko nyumbani, anaangalia familia yake kama yeye. Lakini sasa kutokana na tabia nchi ilivyobadilika, uchumi umebadilika, na tunasema tena dunia inakwenda kasi. Huyu mama ambaye alikuwa anaangalia watoto pale nyumbani, inabidi na yeye atoke aende akatafute kibarua mahali popote ama akafanye biashara mahali popote. Amebanwa. Saa ingine ukifuatilia sana unaweza kukuta ni single mother. Ana mtafaruku, anaangalia atalipa nini school fees watoto. Kwa hiyo ndio pale inapofikia, sio kama kujisahau. Inapofika maamuzi kwamba nifanye lolote lile ili niache familia yangu na mimi niende nikafanyaje, nikatafute, bila kuangalia madhara kwamba huyu ninayemwachia jukumu zima la uhai wa huyu mtoto ama la familia, ana umri wa kiasi gani, ana upeo wa kiasi gani, ana uwezo wa kustahimili vitu vingapi kuhusu watoto. Kwa sababu kuna kitu kimoja mtangazaji, watoto wana culture zao, kila siku wanabadilika. Mtoto ambaye yuko jana anaweza akaamka akabadilisha tabia ambayo ya jana. Sasa wewe kama msichana wa kazi huko mdogo, utaona anakuchezea ama anakufanyia makusudi. Na hiyo ndio wengi, baadhi ya wengi wasichana wa kazi huwa wananoti hivyo, kwamba wanapoongea na watoto wa nyumbani wanaona kama wana wadharau.
Hapo nyuma nilisema kwamba sio wote wenye passion ya kufanya kazi. Kwa hiyo akikutana na mtoto mtundu, ina maana moja kwa moja na yeye anachukulia tu kwamba anafanyaje, anamdharau. Tuko pamoja. Lakini sasa mzazi, kutokana na hii hali ya maisha jinsi ilivyo, hali ya uchumi inavyokwenda resi, inavyokwenda mbio, ana take risk tu, anaona nafuu atoke aende akafanye chochote atakachoenda kukifanya ili nyumbani papate chakula. Lakini tukirudi nyuma kwamba wazazi, je, wanajisahau katika kuweka hawa wasaidizi majumbani, ama wanafata kuangalia huyu anafaa ama hafai, ama wanaangalia ile cheap labor? Kwa sababu kama utamchukua mtoto wa miaka 14, na maana utamlipa mshahara mdogo, lakini hauangalii kwamba ninaacha nyumba yenye vitu vya thamani pamoja na watoto wenye uhai wao. Wao wanaangalia tu pale kwenye nini? Kwenye mshahara. Shilingi 50,000 na muomba uniletee. Sasa shilingi 50,000 inakukosti, inakuletea gharama. Umeacha watoto, umeacha vitu, lakini yule upeo wake wa kufikiri bado ni mdogo. Hapo ndo tunapofeli wazazi. Kama mchangia mada mwenzangu alivyosema ni kwamba ifike mahali wazazi pamoja na ubize tuliokuwa nao, lakini tusitumie sana madalali, tutumie watu ambao tunawafahamu kutuletea wasichana wa kazi, kwa sababu wasichana wa kazi wanalelewa katika mazingira tofauti. Ni mara nyingi vyombo vya habari vimeripoti kwamba wengine ni wachawi, wanaruka usiku, mama mwenye nyumba anakuja anamkamata asubuhi. Mara wengine wamekutwa kabisa wanawafanyia watoto vitu vibaya. Achana na hii ya kupiga mpaka kuua, ukatili huo wa kupiga mpaka kuua. Wengine kule kule ndani wanaweka madawa kwenye vyakula vya watoto. Mtoto alikuwa yuko vizuri darasani, baadaye unasikia mtoto alikuwa anaenda darasani anasinzia tu. Lakini wazazi huwa wanawakamata kwa sababu ya kutumia watu. Naomba nitafutie msichana wa kazi. Mimi nafikiri wazazi, kutokana na dunia inavyokwenda kasi, hatuwezi kusema moja kwa moja, mtangazaji, kwamba tuache kuweka wafanyakazi. Hatuwezi. Kuna option nyingine labda tunaweza kupeleka daycare. Lakini daycare inaangalia na uchumi pia wa mtu. Unapiga gharama za uchumi wa mtu. Anaweza kuavoid hivi vitu? Hawezi. Kwa hiyo sasa sosi kubwa ni kwamba ili huu ukatili upungue, tuanzie chanzo. Huyu mtu umemtoa wapi? Kwenye familia gani? Ni nani amekuletea? Atakayekuwa na dhamana ya mtu, kwamba anamfahamu kabisa kwamba ametoka kwenye familia fulani. Nafikiri itasaidia pia.
Okay, mtazamaji wa Mlimani TV, kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha Jahara sehemu ya kwanza, na mtangazaji wako ni mimi Ziada Omari, na hapa studio nina wageni Anna Mtenga pamoja na Regina Kaole, na mada tunayozungumzia kwa siku ya leo ni ukatili wa kijinsia unaofanywa na wadada wa kazi. Tukirudi kwako Regina Kaole, tunapaswa kufanya nini ili kudhibiti vitendo kama hivi vya kikatili?
Kwanza kabisa, kabla hujamchukua msichana wa kazi, hakikisha unachukua anakuja na barua ya utambulisho kutoka huko kijijini, aidha ametoka kijijini au vijiji vya karibu na mji anaoenda kufanya kazi. Utambulisho, yeye ni nani, ametoka familia gani. Hata akija kufanya kazi kwa mtu yoyote yule, litakapotokea tatizo, wana mzizi, wana sehemu ya kuanzia. Na pia ikiwezekana hizi taasisi zinazotafutia watu wafanyakazi zitengeneze kama wapelelezi wa kwenda kupeleleza wale watu ambao wanakuja huku mjini kufanya kazi. Mtoto wa fulani anataka kwenda kufanya kazi sehemu fulani, wewe unaitwa fulani bini fulani, unapeleleza ile familia yake ikoje. Kwa hiyo wataleta watu safi, tutakuwa na wafanyakazi safi. Na amelelewa vipi? Na sisi kama wazazi huko vijijini na huku mjini tujaribu kuwalea watoto katika mazingira ya upendo. Tusiwalee watoto kwa uchungu. Mtoto tokea amezaliwa, yani kuna unyanyasaji unamfanyia mtoto, anakuwa na uchungu ambao na yeye anagawa uchungu kwa watu. Mtoto hata kama anaenda kufanya kazi kwa mtu, anapiga, ananyesa. Wewe ukitoka tu bosi wake, mtoto wako atampiga, hajamkosea lakini anampiga kwa sababu ana uchungu ndani ya roho yake. Kwanza nimekuja kufanya kazi yenyewe hii sitaki. Alafu wakati mwingine pia wazazi wanakuwa huko vijijini wanadai ule mshahara. Mtoto anafanya kazi huku, mshahara anarudisha kijijini.
Anafanya kazi, anarudisha wote, yani anamwambia hata sumni usiache, niletee wote. Kwa hiyo yani anakuwa tu anafanya kazi lakini hakuna faida anayoipata. Kwa hiyo lazima hawezi kufanya kazi kwa upendo. Afanye kazi kwa upendo kabisa.
Okay, ukiwa na maana kwamba wasaidizi hata kama kuna fungu linaenda nyumbani naye anatakiwa abakishiwe kidogo.
Yes, abakiziwe kidogo. Angalau aone thamani ya ile kazi yake anayofanya, nguvu yake inayotumika pale.
Lakini kuna familia nyingine zinakwambia huyu mtoto wetu mdogo hela huo unatugaia sisi, maana ukimpa huenda ataanza labda kunywa pombe, ataanza kwenda kununua yani vitu ambavyo sio sahihi. Je, kwa familia kama hizo ambazo wanadai kwamba fedha ambazo wanalipa mtoto wao zirudi moja kwa moja kule kijijini?
Hapana, mtoto mpaka umemtoa, umemleta huku mjini kufanya kazi, na maana umemuona na uelewa wa kwenda kuishi na familia nyingine. Ukimwachia kiasi kidogo anaweza akafanya, inampa moyo. Mimi nishaongea na wasichana wanalalamika, yani anaona hamna anachokifanya kwa sababu abakiwi hata na sumni. Anakuwa yani tegemeo lake ni yule bosi wake. Yule bosi asipompa hata hela kidogo ya mafuta, unakuta msichana wa kazi amepauka. Unaweza ukafikiria bosi wake, kuna bosi mwingine hawezi kumnunulia hata mfanyakazi mafuta ya kupaka, hawezi kumnunulia kitu chochote cha excess nje ya mshahara wake. Anafanyaje kama wewe na wewe mshahara wote wewe mzazi kama mzazi umechukua? Inatakiwa umwachie kidogo. Mzazi ndio, familia nyingine ni duni, zinategemea ule mshahara wa watoto aliopeleka wakafanye kazi mjini. Mwingine chukua, lakini kiasi mwachie.
Okay, wazazi wanapaswa kuzingatia mambo gani katika kumtambua labda huyu msaidizi anafaa kukaa na familia yangu?
Saidia. Mzazi kama mzazi, okay. Kama unavyoletewa, tuseme mimi niongelee mimi mfano wangu mimi ili uweze kuwasaidia wazazi wengine. Unapoomba kuletewa mfanyakazi, kwanza kitu cha kwanza atumie mtu wa karibu sana. Tusipende kutumia wale madalali wanaosema nitumie shilingi 50,000 ya nauli. Kwa sababu yule dalali wa shilingi 50,000 anachukua binti yoyote ambaye amemwambia tu nitafutie kazi. Hajui ametokea wapi, kama Regina alivyosema, hajui katokea kwenye familia gani, wala hajui yuko katika misingi gani. Ukimtumia mtu wa karibu, mimi Mama Mtenga nakutumia wewe dada mtangazaji, naomba kijijini kwenu unafahamu familia za pale mlipozunguka, waliozunguka. Unajua kabisa mtoto wa fulani amemaliza darasa la 7, mama yake ameshindwa kumpeleka form 1, kwa mfano huo tu, si ndio? Kwa hiyo unajua ile familia ina shida gani, ni watu ambao walipitia katika hali ya unyanyasaji ama sio hali ya unyanyasaji, si ni hivyo? Kwa hiyo hautaniletea kitu ambacho kitakuwa kibaya, kwa sababu lawama zitakufanyaje? Zitakuwa juu yako. Kwa hiyo utanitafutia kitu ambacho unajua kinaenda kukuwakilisha wewe, kitakuwa kizuri kabisa. Kwa hiyo wazazi kama wazazi wasitumie sana madalali ili kuweza kupata wasichana wa kazi ambao wako vizuri. Lakini nakuongezea pia, msichana anapokuja kutoka kijijini au kutoka mahali pengine popote, anavyofika nyumbani kwako, mzazi anatakiwa kwanza kuchukua nafasi yeye kama mzazi. Kitu cha kwanza kabisa kumfundisha, kwa sababu hana analolifahamu. Ametoka katika mazingira tuseme ya kupika kwenye kuni, sasa unataka kuja kupika kwenye gesi au jiko la umeme, ni lazima umfundishe. Tofauti na hapo atafanya tofauti, hawajui. Vingine umfundishe pia na aina ya vyakula. Yaani umfundishe, unaanza upya, unafanya training, uchukue muda wa kufanya training, hawaji wakiwa wanafahamu. Kwa sababu unakuta waajiri wengine ama wazazi wengine wanaondoka nyumbani wanakwambia nipikie ndizi za nyama. Sasa huyu hajui hata ndizi za nyama zinapikwaje. Hajui hizo ndizi za nyama huwa zinatengenezwaje. Anakuja anapika kweli ndizi za nyama, tena saa nyingine anaongezea anamwambia na za nazi. Yaani nyama na nazi na ndizi. Unaelewa? Kwa hiyo ukija ukikuta amekupikia machicha mle ndani ya ndizi na nyama, unaanza kuamaki. Hafahamu. Hajui kwa sababu kwa wao wamezoea kula ugali maharage. Familia nyingi tunazoea hivyo, hata mimi napenda iko chakula, ama umezoea kula mboga za majani. Si ndio hivyo? Sasa wewe unakuja kumwambia nipikie ndizi za nyama tena uniwekee na nazi. Hafahamu, hujamfundisha. Okay, unampa jukumu la kulea watoto. Hujatenga muda mzazi kama mzazi wa kumfundisha kwamba nataka mtoto wangu awe hivi, unambadilisha pampers baada ya masaa mangapi? Maji yanayoogea unayashika mwenyewe kwa kutesti. Ukishayatesti kwa mkono na yeye anajua saizi hii ndio ile mama ambayo anafanyaje?
Anapenda. Kwa hiyo wazazi kama wazazi tuchukue muda kabla kumkabidhi nyumba msichana wa kazi, tumtraining kwanza, kitu gani unataka, nini afanye ndani ya nyumba yako, na yeye atakwenda hivyo hivyo. Yaani usichoke kufundisha. Tofauti na hapo mtagombana, tofauti na hapo ataona wewe ni buguza, kwa sababu utakuwa unaongea kila wakati. Ameingia ndani ya nyumba yako, hujamfundisha kufuta vumbi. Unafikiria yeye anafahamu? Hawafahamu. Yaani wao wanaona vitu vya kawaida. Kwa hiyo wazazi pia tuchukue jinsi ya kufanya training. Usichoke kuona kwamba nyumbani kwako kunageuka shule ama chuo cha wasichana wa kazi. Yaani ukitaka kitu kizuri mzazi, utake kabisa usifanye ugomvi na msichana wa kazi, lazima umpe training. Tenga muda wako, alafu kagua vitu anavyovifanya kila wakati. Itampa hofu kwamba huyu mama anafuatilia. Lakini wewe umeondoka asubuhi, hujajua uji hata umepikwaje. Hujaenda kukagua hata uji wa watoto. Hujamkagua hata mtoto nguo zake anazozivaa asubuhi kwenda shule. Wewe umebeba handbag yako, huyo umeondoka. Utakutana na barua kutoka kwa mwalimu kwamba mtoto amefika shule hajachana nywele, kwa sababu hafahamu. Mtoto nguo haijapigwa pasi, na wewe mzazi umeondoka tu, hujakagua. Kwa hiyo wazazi mara nyingi nafikiri tufanye yani ukaguzi mara kwa mara, alafu tuwe karibu sana na wafanyakazi, tusiwaachie kila kitu. Lazima tuwafundishe na sisi wenyewe tuwe nyuma yao.
Okay, ushauri wako kwa wasaidizi wa ndani vile vile na waajiri unawashauri nini?
Kwa wazazi, kwa waajiri atasema Regina, mimi naomba niseme kwa wafanyakazi. Kwa wasichana wa kazi wa ndani, ushauri wangu ni kwamba wasichukulie kazi ya usichana wa ndani ama house girl kama ni kazi tu by the way, yani pastime. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Mara nyingi huwa na hata nikitoaga semina za vijana wa bodaboda huwa nawaambia bodaboda ni kazi kama kazi ya benki, kama tailor, ukipiga hesabu vizuri. Na hii kazi ya house girl pia ni kazi kama wewe jinsi ambapo uko ofisini. Kwa hiyo ukishagundua kabisa kwamba hapa nipo kwenye nyumba ya Mama Mtenga nafanya kazi, utaifanya kwa usanifu na kwa weledi zaidi. Utaipenda, utaiheshimu, kwa sababu ndio kazi ambayo inatunza wazazi wako kijijini. Wewe dada wa kazi, Utakapotaka kufanya makusudi, na maana hata kama mimi nina zawadi nataka kukupromote, ninashindwa kwa sababu tayari unafanya kama umekuja kufanyaje mashindano. Lakini ukaitii kazi yako, ukaiheshimu kuosha vyombo, ukaheshimu sijui kupika, ukaona ndio kazi ambazo Mungu amekupatia hiyo. Baada ya hapo utakwenda next level. Ukiheshimu vizuri, mimi nafikiri utafika mbali zaidi. Kwa sababu unaanza alafu then unakwenda next level, hautakaa hapo maisha. Lakini nyinyi mnajidharau wenyewe. Wasichana wa kazi wanajidharau. Wanaona kama vile wapo tu wao ni wamtumike. Hawaendi kwa malengo, hawafanyi kwa malengo. Na ndio maana mara nyingi mtangazaji unakuta msichana wa kazi ameingia ndani miezi miwili tu anakwambia anataka kuondoka. Au mwezi mmoja anakwambia anaenda kucheza ngoma. Kwa hiyo hawana ile vision kwamba baada ya kufanya kazi malengo yangu labda mwaka mzima kama nalipwa laki na milioni naenda kufungua kaduka kangu. Hawana hiyo, wao wanataka kukaa nyumba hii, kukaa nyumba hii, kukaa nyumba hiyo. Kwa hiyo ushauri wangu wafanyakazi, kazi ya ndani ni kazi kama kazi nyingine, na ndio maana katiba ya nchi inawatambua, na ndio maana sheria za nchi pia zinawatambua na zinawatetea. Kwa hiyo kinachotakiwa muheshimu kazi zenu, mzipende, mzifanye kwa ufanisi na uweledi zaidi.
Okay, tukurudi kwako Regina, ushauri wako kwa waajiri.
Ndugu mtangazaji, mimi nawashauri waajiri waone wafanyakazi wa ndani wanafanya kazi yao na majukumu yao kwa weledi, na ile ni kazi yao. Kama yeye anavyoenda ofisini kufanya kazi na yule amemwacha pale nyumbani kwake, yeye ndio kama ofisini kwake. Pale anapokosea amwelekeze. Umemwelekeza, umemwelekeza, mmeshindwana. Kama anataka kuondoka, aondoke kwa amani. Sio wale mabosi ambao kila siku mfanyakazi akija akikosea kidogo anampiga ngumi au anamchapa. Kuna wafanyakazi wengine mpaka wanachapwa fimbo. Ukimwelekeza tu kwa nani, mbona anaelewa? Kwa nini umchape? Anaelewa. Kwa hiyo wawachukulie vizuri, wawaheshimu, ni sehemu ya familia yao. Kwa hiyo watenda nao vizuri, penye mapungufu wawarekebishe.
Okay, mtazamaji wa Mlimani TV, tumefika tamati ya Jahara Na mada ambayo tulikuwa tunazungumzia kwa siku ya leo ni ukatili wa kijinsia unaofanywa na wadada wa kazi. Natumai umeelewa na umeweza kujifunza, na elimu uliyoipata unaweza kwenda kuwafunza wengine ili kwenda kudhibiti na kutokomeza ukatili ambao unafanywa na wadada wa kazi. Licha tu hata wadada wa kazi, ukatili unaofanywa na waajiri na hata watu wengine wanaofanyia ukatili watoto. Na nilikuwa hapa na wageni, ambaye mgeni wa kwanza ni Anna Mtenga anatokea taasisi ya Tuwainue Pamoja Association, na mgeni wa pili ni Regina Kaole ambaye anatokea Morio Atiksi Tamaki. Unaweza kukaa hapo hapo, maana kipengele kinachofuata ni dondoo za habari, utakuwa na Walda Mpenza. Endelea kusalia nasi.